Pepo ina hey, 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 taka pepo. Tutoto tudogo twa kike na twa kiume tudogo tuko hivi, hatujatafuta darasa la pili bado, tuko chekechea na tupo darasa la kwanza, lakini wazazi wao wameokoka, wazazi wao ni wazee wa kanisa, wazazi wao ni mashemasi, wazazi wao ni wachungaji, wazazi wao ni waimba kwaya, wazazi wao wako prestimu, wamezaa vitoto. Hata vitoto vyetu vina upako, usivizalau zalao, usije ukakata tamaa na mwanao. Marko alikuwa na matatizo, lakini Mariamu hakukata tamaa na Marko. Baadaye Marko akawa chombo. Usikate tamaa na wanao, ni swala la wakati. Ndani yao ipo neema. Kila maneno ya Mungu yanapohubiriwa yanajenga neema ndani ya mioyo yao. Hao nao ni jeshi la Bwana. Vitoto viko hivi vinapiga pepo, havikuwa vinapiga pepo ya wanaume. Pepo ya wanawake inatokaga kirahisi, pepo ya wanaume haitokagi. Kemea pepo, amekuangalia toka. Angalau za wanawake ukisema toka, pepo za wanaume hata kama ulikula ugali, ugali wote utaisha ndio zitoke. Toka, toka. Wanajikaza wengine, ukianza kuomba wanaogopa kusimama hivi, wanajua wataanguka, wanafanya hivi.